Karibuni. Karibuni. Poleni mama, jua kali.
Wewe
Poleni.
hebu kamletee maji kwanza mgeni.
Mama bwana, unaye mgeni.
Ndio mletee basi.
Ila sio kwa jua hili. Ngoja nimletee.
Wanasema ukubwa kazi, ila kazi kweli kweli.
Si kweli.
Kwa kitendo ambacho tumekifanya pale ni kujitoa akili, unajua.
Yaani sana.
Kwa akili ya kawaida mtu huwezi kabisa.
Wewe kweupe? Ah, sio kawaida.
Kama angepita mtu fulani.
Lakini Mungu ametuona.
Mungu ametuona, lakini sasa mimi naomba Mungu ajalie mshinde kabisa.
Yaani mambo atakaa sawa. Unajua atakaye achoke. Akishachoka atakushapata.
Haya.
Oh, asante.
Na kutafuta kokote ni kugumu sana.
Ndio.
Mama bwana.
Kwa mnanicheka maji yanapopita hapa.
Hamna, nafurahi tu.
Oh. Sasa mimi nafikiri sina muda wa kupoteza, ngoja niende nikapambane na hili lingine ili tukamilishe kazi yetu.
Sasa utampataje?
Sema hilo nalo ni jambo muhimu sana.
Inawezekana.
Ya tulikuwa tunashindwa pia kulijadili.
Jerry.
Eh?
Yaani mbona kama mimi nilimuona mida fulani.
Acha masiara yako basi.
Kweli nilimuona mida fulani alikuwa na yule nani rafiki yake Rashidi. Niliwaona wameelekea mitaa kule bondeni. Muda kidogo lakini kabla nyinyi kurudi.
Rashidi.
Eh.
Ah, mtoto wa Biti Dantiki namjua pale bondeni.
Wale wa kule chini kule niliwaona mida fulani.
Naona kama jambo linakuwa jepesi hivi, unajua.
Yaani sana.
Kwa sababu gani? Yaani unapomzungumzia Rashidi na Dogo, si ndio? Ni marafiki na watu, kuna kipindi walikuwa wanajua ni ndugu kabisa. Kwa sababu wale sikupitia kwenye mikono yangu. Mimi ndo nimewalea, kwa hiyo na pale kwa kina Rashidi mimi muda wote naweza nikaingia, alafu hakuna mtu yote wa kuniuliza.
Basi itakuwa vyema.
Mimi nikifika pale tu watu wanatoa wapangaji wengine watasikia baba zake Rashidi, si unajua zile.
Ndio.
Kwa hiyo mimi muda wote pale nitaingia. Nitakamilisha swala.
Hamna shida. Fanya hivyo. Fanya kwa.
Sasa mimi bye basi.
Haya.
Kweli.
Haya, karibu. Karibu.
Asante.
Haya.
Haya sasa.
Wewe tena anza.
Mwanangu. Sio anza, nisikilize vizuri. Tena kwa makini.
Mama.
Hapa pana mchongo wa pesa mwanangu. Mimi sikusoma hata darasa moja. Umeishia la saba. Unafikiri nini hapa kinachoendelea? Maisha pesa.
Lakini mama, unajua mimi ninavyompenda mpenzi wangu.
Penzi gani?
Si yule huku ndo hivyo tu.
Tatizo sio kupenda. Mimi nimekwambia tatizo pesa. Apendwi mtu mwanangu. Nyi wenyewe mnasema kinapendwa nini?
Mama, na umekuwa kama watoto wa mjini. Kwa hiyo unataka kuniambia niongeze.
Yaani ongeza mahaba. Mahabati. Uongeze. Kama uwezi, nikupeleke kwa Sharukani.
Mama mbaya wewe. Ila kweli mimi mwenyewe nimechoka mama. Yule mpenzi wangu nampenda lakini hana kitu. Vitu vingine vizuri vizuri naishia kuviona tu. Acha mjinga mjinga kajitia wala sikuangushi mwanangu.
Yaani na mimi.
Tupige hela na sisi tubadilishe maisha. Unafikiri napenda kuvaa vilemba kila siku nimefiwa. Huko kwa Aristote napasikia, sijui wapi napasikia.
Yaani mwanangu.
Sasa sikuangushi, maisha yetu yatabadilika maisha.
Je. Je. Karibu.
Je. Imekuwaje? Kuna shida gani? Da. Sema masiara bwana. Nimekucheza kule twende ukale pale. Sawa? Twende.
Wekali.
Ah ah. Je, twende bwana ukale bwana. Acha mambo yako hayo. Sawa? Mimi nipo nje hapo. Twende bwana.
Nimeshamaliza kazi yako, kwa hiyo unaweza kuondoka.
Itauzika kweli hiyo nyumba?
Ndiyo itauzika.
Itauzika na pesa zitakuwa za nyumba
Kwani una wasiwasi gani?
Hata sina wasiwasi na wewe, nakuamini sana.
Wewe si umekuja kumzunguka mwenzako? Wewe si umekuja kumzunguka mwenzako? Kuwa na amani. Unaweza kwenda. Basi nenda, kazi yako nishamaliza.
Bro. Unafanya nini hapa? Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe. Hivi ulifikiri kwamba popote ambapo utakapokimbilia wewe mimi nitashindwa kufuata? Ulihisi kwamba sitoweza kufika ulipo? Hata kama ungekimbilia umbali gani, hata kama ungekwenda kujificha kwenye mapango, hata ungekwenda mkoa gani, nilikuwa naweza tu kukufuata.
Naomba nikuulize swali moja. Umefikiria nini mpaka kuamua kuuza ile nyumba?
Swali zuri. Zuri sana. Na hicho ndio kitu ambacho kilichonifanya mimi nikufuate kwa sababu ya hiyo nyumba. Cha kwanza kabisa, sihitaji unifuatilie kuhusu mimi kuiuza ile nyumba. Lakini pia sipendi unichafue maneno mtaani, yani mimi kuonekana kwamba sina akili.
Lakini pia kingine, sitaki kuwekewa vikao na watu. Mtaani sasa hivi wananichukulia mimi kama nimepoteza network kwa sababu yako. Yaani wewe unaonekana na akili. Wakati mimi nimefanya kitu sahihi na kitu ambacho nina mamlaka nacho. Mimi kama kaka yako mkubwa. Sijui kama unanielewa. Lakini wewe leo hii umeanza kujifanya wewe kama ndo wewe ndio kidume zaidi yangu mimi.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Maneno ya kuambiwa yachukue, yachakate, kisha uweke na akili yako.
Hebu sikiliza nikueleze kitu kimoja bwana mdogo. Wewe ni mchawi. Mama yako pia alikuwa ni mchawi. Hivi unashindwa kujiuliza kwa nini mama yangu mzazi alifariki baadaye mama yako yuko leo na baba? Alafu baadaye ndo baba pia umauti ukaja ukamkuta. Matokeo yake mkamtafuna mama yangu. Wewe ukishirikiana na mama yako.
Ishia hapo hapo Mkango. Mkango, ishia hapo hapo. Habari za mamangu ziache huko. Muache mamangu apumzike kwa amani. Muache mamangu apumzike kwa amani Mkango.
Kwa hiyo mama yako yeye apumzike kwa amani, ila mama yangu mimi apumzike kwa karaha, si ndio?
Mkango, tutagombana. Nakwambia kweli, tutagombana. Habari za mamangu usiache kaburini. Hapa nipo mimi na wewe.
Kwani mimi sina maumivu juu ya mama yangu kufariki? Na ikiwa kwamba nyinyi ndio mmeshiriki kumuua mamangu? Au mimi sio binadamu? Mimi sio mtu? Sihitaji unifuatilie kuhusu ile nyumba.
Mkango, unapoelekea nitakupiga na hicho.
Vyovyote vile unavyotaka kufanya wewe fanya tu. Lakini mimi ndo nimekwambia ukweli kwamba sihitaji unifuatilie kuhusu mauzo ya ile nyumba. Na mimi sina undugu na wewe. Kama baba alishafariki, alishafariki, kwa hiyo undugu ulishakufa. Mimi sina undugu na wewe.
Naomba ondoke Mkango. Naomba ondoke!
Nadhani jibu ushalipata.
Mkango, naomba ondoke. Nitakutia mwizi Mkango. Naomba ondoke Mkango.
Nimefanikiwa kuwa na wewe.
Sawa.
Shafanya udalali sana. Hey, lakini na hii. Sasa mimi huwa sitimizi siku tatu. Moja, mbili, siku ya tatu kazi nimemaliza.
Sawa.
Lakini sasa kama kuna mafundi jenga.
Nimejaribu kuwaita hawa mafundi kwa sababu moja tu. Unajua unapomuuzia mtu hata kama kwa bei ya hasara lazima umuuzie kitu kizuri. Huwezi ukamuuzia tu bla bla nyumba ina play kibao. Huu ukuta unajua ulikuwa umeshaanza kuwa na ukungu vile vile. Ndio maana nimeamua kuwaita.
Sasa hofu yangu kubwa ilikuwa, unajua ukizungumzia madalali watano, kama unazungumzia madalali watano Tanzania,
Kuna mtu mmoja aitwa Mwaka, mimi ndio Mwaka. Mimi bwana, nyumba, kiwanja, mashamba huwa kwangu mimi havipiti bure. Sasa kitu kikubwa hapa, ili tusifeli, unatakiwa uweke dokumenti zote. Sio tena maswala oh, sio mpaka mjomba aje kusaini, sio nani, sio shangazi, hapo tutafeli. Na watu wangu watatu washaniambia ninapopata nyumba tu pige simu. Nakuja muda si mrefu hapa. Dokumenti yeka vizuri.
Mimi nadhani hilo limeisha. Mimi unajua kitu ambacho nisichopenda mimi siku zote ni kona kona tu. Ukiwa mtu wa maneno mengi sana mimi tutakuwa tunashindwana. Na mimi nataka ili swala liende haraka sana kwa sababu mdogo wangu yuko chuo ana matatizo. Lakini pia mamangu mdogo yupo huko hospitali anatakiwa afanyiwe nani? Awekewe utumbo sijui wa plastiki. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo inahitajika gharama haraka sana. Alafu mimi ndo mtoto wa kiume, mimi ndo mtoto mkubwa. Lazima niliwakilishe hili swala haraka. Ndio maana unaona nataka kuiuza tu kwa bei ya hasara. Mimi nisingeweza kuiuza nyumba kama hii, mwenyewe unaiona. Umeangalia ndani kila kitu. Kweli. Nisingeweza kuuza kwa bei hiyo, ndio maana nataka hili swala liwe chapu.
Hilo limekwisha. Na kwa hayo ambayo umeyazungumza sasa hivi inabidi nimalize, nalimaliza. Sasa mimi ngoja niende. Sawa?
Sawa.
Ehe, muda wowote ukisikia simu yangu, usiweke simu mbali. Ukisikia simu yangu pa, ujue mambo yametiki.
Sawa sawa. Kwa hiyo kesho, si ndio?
Sio kesho, hata ikiwa kesho kutwa, hata ikiwa leo, mapema ninavyokuambia.
Jitahidi sasa iwe haraka.
Bwana, tusichelewe.
Mama Zuu na mfadhili wako, mimi sio mjinga kama mnavyodhani. Yaani mnikate milioni 20 nzima katika milioni 45. Labda mimi sio mkango.
Fundi, kazi kazi kazi.
Kama unavyoona bosi hapa tunapambana.
Naona unaendelea.
Tunamaliza maliza.
Namna hiyo nataka ung'arishe bwana.
Hapa lazima pangae. Patang'aa bosi, usijali.
Mambo yanasemaje?
We andaa mpunga tu bosi, andaa mpunga, kazi si umeona imeisha hiyo?
Unaona hizo kona hizo?
Ndio bosi.
Ehe, hiyo nakshi haikuja bure. Ilikuja kwa maalum. Nataka unatia plaster kali.
Sawa bosi.
Naona hata uko juu ulivyoninyoshea. Utafikiri una mkono wa chuma. Bwana umepita kwa China nini?
Mimi hapa zaidi ya Wachina bosi, mwenyewe si unaona?
Nataka kupiga ile rangi ya chapa ya mamba. Rangi inayotengenezwa na Swele Mdosi Hardware. Nataka kuleta mzigo huo. Vipi hao wenzio huko ndani?
Wako ndani wanaendelea bosi.
Mimi nataka kazi kazi, sio kazi maandazi bwana. Hii nyumba haitaki kulala bwana. Kila kitu kiende sawa.
Yaani mpaka mimi najiuliza, yani nasema da, waje tusije tukapelekana tukafikishana pabaya, yani mwisho wa siku, si unajua. Kwa hiyo nafikiria mambo mengi, yani mpaka nafikiria kama vipi sijui Sijui niache tu, yani nisiendelee kusumbuka, niache nisijiumize kichwa.
Nisikize ndugu yangu nikwambie. Na naomba usinifikirie vibaya. Mimi naona mambo yote haya yanafanyika kwa sababu ya Mama Fujo. Ulishawahi kugundua kitu hicho? Mama Fujo alianza kwa wazazi wenu. Sasa hivi sasa naona anawafuata wote, anataka awe chini yake. Ikisha ukisema wewe uliache tu hili swala hivi hivi, sio kitu kizuri. Kinachotakiwa kufanya wewe ndugu yangu ni kupambana, umsaidie kaka yako na msaidie ile nyumba isije ikauzwa. Mimi ndugu yangu niko bega bega naye. Usikate tamaa hata siku moja, na usipate mtu yote akakushauri kitu kama hicho ulichokiongea. Si umenielewa? Futa akili hiyo kabisa.
Chidi. Bana, mimi nashukuru kwa haya machache ambayo umeniambia sasa hivi. Nafikiri umenifungua parefu sana. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ngoja mimi niondoke nirudi nyumbani. Niende kwa baba mkubwa.
Ndiyo.
Alafu kesho turudi tujue namna ya kumaliza hili swala.
Sawa, wewe utakavyoona. Wewe utakavyoona na wepesi wa hili swala. Ili uzito wa hili swala lije kwa wepesi.
Sawa, it's fresh.
Sio na wasiwasi.